Manze, kama kawa, king of the street, back in the street doing what we do best. Manze, kumbuka kusubscribe, like, share, comment. Hashtag ni road to 4K subscribers bana. So today I just have an amazing guest, as you can see, si ndio? Tunasema yellow yellow ama. So without much further ado, let me give her a chance to introduce herself tukisonga tukisonga, si ndio?
Yeah, hello guys. I'm your girl KOKOMITEI from Koko and Dante channel. Kindly go subscribe to my channel. Let's get to 50,000 subscribers. And you can also find me on Instagram @koko_mitei. Yeah, let's get social there.
Venye si ufanya, si upatia ma guest wetu hashtags, ndio? Let's give a hashtag road to 50K subscribers. Simfikishe bana, mseme from Team Streetking, eh?
Yeah.
So leo tunataka manze tupige story. Nimecheki story yako, amazing sana, though touching, na kuna msee hajaisikia, si ndio? So tunataka manze mafans wetu tunawaambia, si uambie siku zote, as long as uko na data na uko na bundles, stories zina come. Sikiza story, get to learn something from the stories, si ndio? So tunataka manze kwanza tuambie kwanza story yako venye ina flow, najua kana flow, si ndio? So nataka utuambie manze kwanza wewe na Dante manze mlimeetingi wapi, mlimmeet, mliplanaje stuff zenyu, hiyo story ikiflow tukisonga tukisonga.
Okay. So for those who don't know, Dante is my late husband. Yeah, and we met last year. We met in 2020 at around June. Yeah, so tukaanza kuwa mabeshte, we dated and stuff. And we got married in 2021. Not 2021.
2020. 2020.
Yeah, so we met in 2019. Yeah, we met in 2019. We got married in 2020, time ya Corona. Yeah, and we did actually both our traditional wedding and our wedding in the same month. That was August 2020. And tukakaa tu pamoja hadi when he passed on, that is 8 months later. That is last year, 2021 April, on Easter.
Tukifika hapo tutulie kwanza, umetupeleka teke.
Nataka ndo uliza maswali kenye nataka hapo.
Sawa. So mniambia mlimeet naye 2019, si ndio?
Yeah.
Aya, so mlikuwa mna stay wapi hiyo time? Ama ulisema niambia ulikuwa shule ama ulikuwa unasoma wapi?
Okay, in 2019 I was in Mount Kenya, Nakuru. I was doing IT, and that's when we met. Yeah, it was in 2019. Yeah, nilikuwa Mount Kenya. So yeah, we met in June. Yeah, we knew each other for like some months before he decided, yeah, I was the one that he wanted. Yeah, and then yeah, alafu akapropose hivyo.
Sawa, akapropose. Actually you're giving me easy time. So hiyo feeling ya proposal, unajua the ish ish feelings, ndio? Ile mademu uko nayo, sijui yo amepropose, sijui nini. Wakiplan hiyo stuff, ulikuwa aware inakuwa planned?
Yeah.
Aya, na kama hukuwa aware,
No, and I didn't, I never expected.
ilifanyikia wapi na setup ilikuwaje, ilikubamba?
Yeah, really nice. Actually, that was my first proposal. So, and I had never experienced that if it was my proposal zingine ndo ni rate. But that was the first proposal and it happened, really happened. Siku sikuwa najua Nairobi, but ilikuwa Kiserian. I don't know Kiserian iko wapi saizi. Huku Kiserian, the Smiths Hotel. Yeah, alikuwa na familia yake. We had gone for family lunch. And then tukiwa huko sasa ndio boom. Jamaa akaenda on one knee. And it's something siko, okay, hiyo time sikuwa najua, like, yani nilikuwa nashangaa rada. 'Cause si kitu nilikuwa nishaifikiria ati inaweza happen. No, okay, yani I never just saw it coming. Yani hakuna kitu kenye hata ingefanya hiyo siku, hakuna anything kingefanya hata nifikirie ati kuna proposal hiyo siku.
Things zilikuwa very normal.
Very normal, yani ilikuwa tu like, just like any other normal day for me.
Until we got there, when after sa any nilikuwa hata sikuwa nimejivaa ama anything. Only Kenyara maybe ningekuwa maybe najua hata kwa mind ati kuna nini, maybe hata dress up nini. But then for me it was just a normal day. Nikawa umekuja tu kaniambia KOKO twende hapa hivi kwa restaurant hivi tubuy kitu. Sikuwa ready for anything. But then it happened and I was like, okay, it has happened. Yeah, that was it. Tukaanza kuplan manini zetu sasa wedding yetu.
Mimi nimeiona hiyo proposal kwa their channel Koko and Dante. Enda check hiyo proposal venye ilikuwa. Huyu msee alikuwa smart mbaya. Acheki manze umepatwa off guard mbaya.
He gave it our best.
Eh? So manze enda cheki manze hiyo video, like manze, subscribe, share manze, learn something from that, ndio? Pia ukiona ka proposal kako unataka surprise manzi yako, inaweza kuinspire ama ulearn tactics na basics za hizi stuff, si ndio?
Inaweza kuinspire.
Tunasemaga manzi hizi stuff hazinaga mwalimu.
You can pick a thing or two from it.
Kama sasa nisha pick na niko sawa mbaya.
Ushaanza kupanga harusi pia kwani?
Mbaya, mimi sasa tu ni natafuta zile parts.
Za kumalizia tu. Yes.
Utacheki itakuwa mbaya.
Sawa.
Eh? Ndavuruga mbaya.
Acha tungoje.
Eh?
Acha tuingoje.
Lakini siwezi sema mkuwe anxious sana mwanze kuniambia ati oh, lini lini lini. Surprise.
Okay.
Unajua ukiona king lazima manzie kupige ma surprises. Yenye si ufanya, si ndio?
Yeah.
Haya, mniambie mlifanya hiyo traditional wedding inaitwa Koito, si ndio? Eh?
Koito.
Koito na wedding the same month. Si ndio?
It was actually on the pre-wedding was on 22nd of August. Then the wedding ikafanyika on 29th.
So meaning mlikuwa very much prepared for it, ama?
Just out, tulikuwa tuna rush tu vitu because of COVID. You remember that time kulikuwa na hizo ma regulations, less than 50 people for the wedding congregation. Na sasa uko na kijiji mzima karibu na karibu campus university mzima. Nitaka kukuja mabaska zote.
Lazima wakamu wacheki.
Yeah, so tulikuwa tume squeeze in ndio at least yani iharakishwe tu iishe yote, tusahau hiyo maneno tutulie.
Mimi kile ilinibamba. Eh? Na kwanza mimi ni fan wako mbaya, si unajua hivyo. Unajua wedding yako nini ilikujanga iletanga rings, drone, si ndio? Manze kaja cheki moment ka hiyo manze. Si mimi nilicheki hapo nikasema manze hata yangu pia.
Hata kwa unaitisha drone.
Na ndio hiyo.
Umeona kama ni ndege inapita, karibu shangae umeamua angushe huku pete.
Kwani tulia. Tulia, maintain. So unacheki hiyo time sawa, mme prepare wedding nini na umeniambia kwanza hiyo time mlikuwa na job, wewe ulikuwa student, si ndio? Ulikuwa na kiside hustle hapo kwanza ama ilikuwa tu full time student? Na side ya Dante pia alikuwaje? Alikuwa pia job ama kulikuwaje? Ama alikuwa pia amemaliza shule hiyo time?
Actually, hiyo time alikuwa amemaliza tu shule. Alikuwa beauty school, so alikuwa amemaliza tu shule. But then for me, sikuwa nimemaliza shule. But then when COVID hit, nilikuwa nafanyanga kwa M-Pesa beshte yangu, that was in Kericho. So that was the only thing nilikuwa nafanya, but ilikuwanga tu part, yani ilikuwa hiyo time nikiwa home. So si ati nilikuwa na income, source of income vizuri. But for Dante, yeah, hakuwa na hiyo time hakuwa na job. Tulikuwa yani just two people in love who have decided to get married.
Thank you, pause. Pause hapo kwanza. Nataka mwanzie kwanza madem mmesikia hiyo story. Na si ati nawaingilia, mtasema hapo sijui oh Streetking huko wanatuingilia. Si hivyo. Koko ametuambia mkienda ku get married na mkiprepare hiyo wedding stuff, eh? Dante hakuwa na job, wewe pia ulikuwa tu na side hustle tu, si ndio? Unajua mwanzie mademu believe kitu moja. Ati kama msee work kuna venye hawezi blend in, si ndio?
Yeah.
Wewe ulikuwa zile za as long as we love each other then we have God, everything ita flow, si ndio?
Yeah.
Timu wa babas. Acheni hizo vipindi reba.
Nilikuwa nimeaminia. Nilikuwa nimeaminia itawork.
Na ikakuwa venye ilikuwa, si ndio? So aya, mmefanya wedding. Kwanza si wedding tu, an amazing wedding. Si ndio? Wala ilikuwa fit mbaya.
COVID wedding. An amazing COVID wedding.
An amazing COVID. Hata msaizi jua kulikuwa na COVID. Jua ni venye tu mmevaa mask.
Yeah.
Lakini msee
Mask ndio at least inakumbusha watu ilikuwa time ya COVID.
Juu manze kama ni dressing code, hey, koti ya blue, sijui bluish, mimi naye ni colorblind lakini sijui.
Yeah, ilikuwa blue.
Oh, siko colorblind. Hey, karibu ni chome.
Yeah, ilikuwa blue blue.
Dressing code ilikuwa top mbaya. Ya kuitoa ilikuwa fiti bado pia wedding ilikuwa fiti mbaya, si ndio?
We gave it our best. Yani hiyo ni kitu yani nilikuwa nakanga tu hivi nikilala napanga kwa akili tunajua tu nataka hii na hii na hii. Yani I just ni venye tu ilitokea nilikuwa nataka kako actually miss ilikuwa kitu kidogo sana. But nilikuwa nataka yani tu iko hiyo.
Nalo saje kupiga setup yote hiyo do nini juu unajua wedding manzi ina entail vitu mingi sana.
Sa ndio nilikuwa nakwambia sa imagine si hatukuwa na do. Me and Dante hatukuwa na pesa, but the whole wedding was financed by our family. Our families, like, they came through our friends. Kulikuwa na hizo macontributions za mabeshte nini. Even though wengine wanakuangushanga kama kawaida, lakini
Na kuangushwa ni 80%.
Someone might promise you like 5K, anakwambia 5K nakutumia before then ifike. Wedding itakuja hadi ipite hadi mlishasahau hiyo story hadi umeamulia acha iende.
Iende venye itakuwa basi.
But wase wengi wali come through and that's how we managed kunini ku finance wedding yetu and everything bila kusumbuka sana. Yeah.
Mwongelea pledges. Ndio mimi kiasi ni past. Bible inakuambia it's only a fool who will pledge then it doesn't fulfill, si ndio?
Yeah.
Wase upledge na mfulfill, mwache ufala, mnasikia mimi nitawaambia kweli yenu. Sasa cheki amekuja mka prepare wedding, wedding ikafanyika, so mnarudi Nakuru tena place mlikuwa.
Yeah.
Aha, sasa tuambie life after wedding ilikuwaje sasa?
So after wedding sasa ndio mna realize kumbe ni nyinyi peke yenu mmebaki. You know, unajua time ya wedding bado mko na mapero, your friends are always there, your relatives are there. Yani bado wanawadanganya danganya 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 hapo, but then after wedding like everyone is gone, it's now just the two of you.
The two of you.
Bills ni nyinyi peke yenu wawili mko nayo, si ati kuna watu wengine watawasaidia. You have to start planning yourself how to save up, what's the nini ndo mnataka kwa hii familia, vitu kaa hizo. And okay, tukianzanga hii kuanga that smooth. Let's say after, unajua, okay, after wedding mmepewa obvious zile madodo za wedding nini nini, magifts nini. So the first few weeks zilikuwa bado sawa until saa venye saa tukaanza bills zikaanza kuwa mob. Unaona? As the time went by bills zilikuwa zinakuja, hapo ndo mnaanza kurealize kumbe marriage si ati tu mnakuja kukaa kwa nyumba mkiangalia nanga sijui nini. Like kuna kazi mko nayo, lazima bills ziko hapo. Mnafaa kwanza kufikiria penye mtatoanga pesa bla bla bla. So okay, after tulienda Nakuru tuka, okay, see, I never went back to school after I went back to Nakuru. And nikaanza, I used to do this, una zile majob za Safaricom, zile za hizi promotional jobs hizi kenye mnachomwa najua mchana yote mpaka jioni.
Kutembeza laini ama?
Hey, there was a time I did, kwa time I tried hii ya laini, I think one day. Following day sikuenda job.
Ajua nini sasa?
Mi nilisikia nimechoka. 'Cause at that time hii ya laini ulikuwa unalipwa per line ukiuza line. So I think ukiuza line sijui line 50 bob, you get that 10 bob. Usipouza laini hakuna do unapata.
So in short unalipwa na commission.
Commission. Na sasa umetolewa Nakuru umepelekwa sijui town gani kwanza, alafu mtarudishwa jioni. Umeenda hauna hata bob kwa mfuko. Maybe morning ulitoka kwa hao ukaamua acha nikunywe strong tea, acha niende job.
Jua venye kutakuwa.
Jua inakuchoma huko nje, hujauza lines zako. Nakwambia hiyo siku ilishanga. Following day nikasema siendi job, yaani nitafuta kazi ingine. Because I felt like I was tired. So nikafanyanga hizo job za hiyo after hiyo ya sim cards, na nikaanza kupata hizo za Safaricom zingine kenye haihitaji commission. So at least that was better, it was paying better. So nikasurvive nayo. Yaani nilisurvive tu I think na nini za Safaricom until April.
Yeah, 'cause I worked in Nakuru. The other time I went to Kitale, nikaenda nikafanya pia hizo Safaricom jobs, 'cause nilikuwa na connection kiasi za Safaricom. So nilikuwa nimefanya Kitale Safaricom.
Umesema? Ulikuwa na connection? Hey, manzi, yani.
Okay, so I had a friend back then before I joined campus.
Hey.
I used to do these promotion jobs. And before niingie campus nilikuwa nafanyanga hizi za pombe, za Safaricom, yani hizi mabrands tu. But then now isa hiyo ilikuwanga before nijoin campus. So when
Umeongelea brand? She has a mass following on her YouTube channel.
Ne.
Manze, ma brand ambassadors mfanye kaa nyinyi.
Bana, mtupe kazi.
Hey.
But hey,
Mtaka sura fiti ya kuadvertise.
we are here.
Niwaambie ma iko hapa.
We are here.
They can see by themselves bana. Si ndio?
So nilikuwa nafanyanga hizo manini. So hiyo time, hiyo after wedding, those are the only jobs I could find, because kwa time I used to look for work, unaenda unatafuta job, unatafuta kazi, lakini kutafuta kazi kaa dem ni shida. Unatafuta job huku nje, watu wanataka vitu zingine like
Vitu zingine aje juu kuna beshte yangu pia ashaniambia kuna kitu yeye ka dem kuna vitu yeye hupitia akienda kuuliza job.
Okay.
Ni nini hiyo ina happening msi akienda kuuliza job?
Most of the time it's all about maybe ukipata boss ni jamaa, is a male boss, wenda maybe unaenda, okay, kama for me nilienda kujaribu kutafuta job in a restaurant in Nakuru. I think so, one or two, no, not one, actually two or three, and wote ulikuwa unapata boss ni mwanaume. But then ile kenye before akupewa job unaanza kurealize, umse design anakuja anaanza kukudm nini.
Unaona huyu si job nataka kunipatia.
So the moment anaona like hauko interested ama umeanza kumshut off nini nini, that's the time kenye anaamua like unaona tu yenye akupei job unless uingie box.
Madem, dignity comes first. Si ndio? Your dignity comes first.
Yeah. So that
Usifanye kitu yote ya ufala juu ya job. Job itakam na itaisha. Lakini your reputation and your dignity matters. Si ndio? Hiyo time una move, Dante ako wapi?
So that's why hiyo time nilikuwa Nakuru, hata hakuanga na job that time. But then kwa time alimanage kupata pesa za Safaricom, akaanza pia kupiga hustle hustle kidogo. I got transferred to Kitale for a while, for like a month, and then I came back again to Nakuru. And coming back to Nakuru ndo around April hapo, that's when penye saa Dante ali pass. Unaona?
Haya, unatupeleka mbele. Haya. Kuna historia ya job, umeishia wewe unatafuta job, mna hustle kiasi kiasi, si ndio? So let's get into the story penye ilifika Dante akapass. Kulikuwaje kwanza? Kulikuwa na issue imetraverse between the two of you?
Mm-mm. Okay, so when Dante passed on, it was on a week. Okay, tulikuanga weekend, tulikuanga, we had some friends over. And tulikuwa tunachango tuna mabeshte on a weekend. That was in Nakuru. And then on ilikuwa Easter actually. By the way, tuko Easter leo.
Iko Easter, eh.
So it was on Sunday. Sunday, Monday ndio inakuanga Easter. Sindio? On Monday.
Director ni nini eti?
Easter Monday.
Najua Good Friday na kitu kaa hiyo.
Easter Monday. So on Sunday is when tulikuwa natoka kwa mabeshte yetu like after the weekend. So I wasn't feeling well on a Sunday. And on Sunday, it was on Sunday 4th actually, Sunday April 4th, 2021. So on April I wasn't feeling well. So Dante akaniambia, "Wacha nikupeleke home uende relax," 'cause tulikuwa kwa beshte yetu hiyo time. Ah, nikamwambia, "Eh, ni sawa basi, you take me home." Actually nilikuwa nataka tu tukae naye home, but then akaniambia, "Acha nikupeleke home, then nitarudi kwa beshte yetu, then I'll come back later." So we went home, akanipeleka home vizuri, akanidrop, got me lunch, and then at around jioni akaamua, "Let me head back," juu alikuwa na bike. Actually alikuwa amenipeleka home na bike ya bro wake. So kufika jioni akoza, "Let me return this bike to Jua kutoka tena ile time mchana, akaniambia acha nipeleke bro bike yake, then I'll come back for you.
Bike yake.
Nikaamua okay, sawa basi wenda, take care and utanipata tu kanishapika nini nini. So I remember it was hiyo ilikuwanga hiyo time curfew ilikuwanga. So after at around 7:30 nilikuwa napika supper, and at around 7:30 nikafikiria, na kwani Dante ako wapi, hajafika home? And I was waiting for him, na alikuwa anajua curfew ilikuwanga saa 2.
Na ilikuwa dangerous mbaya. Kupatikana nje kiboko utapata.
So curfew ilikuwa saa 2, so naona time 7:30, na kaa alikuwa anarudisha bike, which means atakuja home na matatu.
Pause. So hiyo time ako wapi? Mko Nax ama mko Nairobi sasa?
Tuko Nakuru.
Nakuru.
Si hatukuwa ishi Nairobi, so tuko
Au mlikuwa Nax tu?
so hiyo siku akaniambia, sasa kufika 7:30 nikafikiria, na Dante ako wapi? But then nikajiambia, okay, kuna tu ile kitu niliambia, usimkazie, bado ni mapema, bado saa 2 na ni mwanaume. Mwanaume, unajua wanaume venye wanasumbuanga saa zingine, bado anataka kuzunguka zunguka.
Sumbuangi. Disclaimer.
So ilikuwa yani after hiyo 7:30 nikajiambia, bado time iko, bado saa 2 haijafika. But then kufika hiyo saa 2, saa 2 na 15, 8:30, I was like, kwani where is this guy again? So I decided let me call him. But then on calling him, that was when it's like alikuwa shagongwa, nilipata kaa shagongwa na gari. So me on calling the phone, I called the first time, the second time, nobody picked the phone. But then on calling the third time, mtu akashika phone akaniambia, hello, ni nani? And I was like, ni Vicky. Huyu mtu akaniambia, mwenye simu amepata ajali, amegongwa huko Kiondo na gari. And I was like, is he talking? Nikajaribu kuambia mse, nilipata kumbe ilikuwa polisi. Akaniambia mimi ni polisi, tulikuwa tumekuja tu, tumekuja kwa hii accident. So si mimi nikashindwa juu mimi niko peke yangu kwa nyumba, I'm broke.
Unaanzia wapi?
Niko peke yangu, sijui mtu wa, yani nitapigia nani, curfew ishafika, hakuna maboda nje, hakuna gari unapanda. So sasa hiyo ndo time Dante sasa like mimi nikapata like nani ashagongwa. That was hiyo ni 8 something. And yeah, I think hapo ndo nikaanza sasa kushughulika, yani nilianza kucall bro wake, cause the last time I had left him alikuwa na bro wake. Nikacall bro wake, nikamwambia bro wake, umesikia Dante amegongwa na gari. So I was like, ebu acha mi, let me rush to the scene, niende nione venye kuko. Yeah, so that was around 9 p.m. So mi nikaanza kutafuta cab, yani nilikuwa najaribu kuingia kwa Wasili, cab zote zinakataa kukuja because curfew ilishapita. But finally eventually nikapata ni bango akanipigia beshte yake mwenye alikuwa na connections za usiku. Beshte yangu, msakaba akafika akanikimbiza hosi. So mi kufika hosi, Dante mwenyewe alikuwa ashafikishwa.
Hosi.
Cause the last time I had called his phone, mwenye alipick tena akaniambia ndio anapelekwa, anakimbizwa hospitali. And yeah, kufika hosi ndo alikuwa ametoka kufika like some minutes ago. Bro yake ashafika, there are some friends of ours wenye alikuwa ashafika already kwa hosi. And mi nakumbuka nilifikanga hivi, beshte yangu akaniambia, are you sure unataka kuona Dante venye anakaa? I don't think unafaa kumuona venye yako. So I was like, kwani what's up?
Anakuambia hivyo the first time anakuona hivi.
Alikuwa ananiambia like, uko sure utamanage kumuona venye yako? So me I'm like, kwani ako aje? Kwani is it that bad? Okay, sikuwa na expect like, sikuwa na, mi nilikuwa expect maybe amegongwa, maybe ni mguu tu imevunjika kidogo ama kitu kaa hiyo, but sikuwa na expect nimpate kwa state Kenya alikuwa.
Inaweza kuwa mbaya hivyo.
Yeah. So kuingia hosi nikapata sasa beshte yetu akanipeleka hosi ndani. Kufika hosi nikampata kama amekelewa kwa Ile inaitwanga emergency bed ile ya hosi kenye Thika alikimbizwa nayo. That time he was, yani alikuwa like inakaa alipigwa kwa barabara, inakaa ameambushiwa na gari. 'Cause yani nguo ilikuwa imeraruka, nini, bleeding, amescratch uso hivi, uso ni white, tumbo huku, tumbo ilikuwa, nguo ilikuwa imeraruka, alafu hadi tumbo yenyewe ni white. And you know this guy was dark, so the whole hapa hivi kwa kifua yote alikuwanga amekuwa white jua it's like aliscratchiwa kwa highway na mwenye okay, the report that I found was that aligongwa na gari na mse wa private car, but then this guy hakustop kwa barabara, so venye aligongwa akavurutiwa kwa highway mpaka like I don't know the design venye mwili tu iliruka kwa barabara, gari ikaenda hivyo. So mi nikimpata kwa hosi alikuwa tu yani ule mtu mwenye ajielewi. Yeah, so what next? So from there I think tukakaa hiyo time theatre ilikuwa imejaa, so the only option that we had was taking him to a ward whereby doctor anaweza mshughulikia shughulikia, meanwhile tukingoja maybe following day ICU theatre ikuwe available or maybe akuwe stable kidogo tumtransfer. So akafanyiwa nini, akapelekwa kwa ward, akafanyiwa stitches. He had a wound on his back, like huku, akafanyiwa stitches, ikaacha kubleed kidogo. But at this time this guy was like hakuwa in his memory, yani hakuwa at his memory, hakuwa in his senses hiyo time. It's like mind yake haikuanga hapo, ilikuwa bado kwa accident scene. Like I don't think alikuwa na feel ako hosi, because for him it's like alikuwa bado traumatized venye aligongwa kwa lami. So yani hata sijui hata sikuangi sure kama maybe alinionanga usiku, because there was a point where he was like haoni, mara unasikia sisikii, like it's like I guess alikuwa anasikia kelele kwa masikio ya kugongwa na gari bado inalia kwa masikio, so hakuwa anasikia mtu yoyote. So every time he could shout that, "Sisikii, sisikii, sisikii." And I think after hiyo, after tukiwa hosi, akafanyiwa hizo massage, akafanyiwa hizo first aids nini ya accident, and then tukakaa hosi tu mpaka almost 4 a.m. in the morning. And at around 4 a.m. is when dokio alikuja akatuambia tutoke hosi 'cause hawaallow visitors at that late. So sisi tukatoka hosi, tukaenda tukamwacha basi twende home. So tukaenda home, but then kumbe he passed on venye si tulitoka. So I don't know ka maybe hakuchungwa. Okay, me I still remember before nitokange hosi nilikuwa najiambia, what if tuende and then something happens to him? 'Cause walikuwa wanasema hakuna mtu mwenye anafaa kubaki hapo. It was like this guy is ako seriously injured, sisi tukitoka alafu na hakuna mtu mwenye anaweza muocha hapa. But then sisi tulienda and then kumbe it happened hivyo venye nilikuwa nimefikiria.
Sorry. So hiyo time ulikuwa kwa nyumba, eh?
Yeah.
Nani alikupigia simu kuambia kutoka hosi, ama ili happen aje ukarealize huyu mzee ni kama hayuko poa, ama kuna tu ile instincts ulikuwa nazo unaona ni kama kuna venye?
Kuna konga na instinct zile ni kama ushaisikia ile kenye mtu anasemanga ati maybe mtu alipass, then mtu anakuja kesho anasema ati I felt it like kulikuwa there's something ilikuwa inanisumbua. So it happened, the same thing happened. Kumbe ile time kilikuwa kwambia ile 7:30 nikifikiria, na huyu ako wapi? Kumbe that was the time when aligongwa. It's like ili cross mind yangu time hii anagongwa ndo naanza kitu ikaniletea tu na Dante ako. But then me I was like, ah, bado ni mapema sahii, wacha tu nisifikirie juu okay, sikuwa nafikiria inaweza kuwa kitu kaa accident, but alicross to mind yangu hiyo time. That was sasa hiyo ndo kitu nilikuja kurealize baadaye, kumbe time nilikuwa nafikiria Dante ako wapi ndio alikuwa anagongwa hiyo time. But then venye mi sikumake ile call mapema, Sikujua mapema, but yeye aligonga ile time nilikuwa nimemfikiria. And then venye aligongwa na gari, simu yake ilicrackingi.
Endelea.
So hiyo time alikuwa anatembea na kaduda kwa mfuko. So venye aligongwa na gari, screen ya simu ikacrack. But then phone ilikuwa inalia. So unajua kadude hata screen ikivunjika bado tu inawaka.
Bado,
So simu ilikuwa inalia. So kumbe time nilipiga simu, polisi mwenye alikuwa ashakuja kwa crime scene, kwa hiyo accident scene, ndio alishika. So juu hiyo time haoni ni nani anapiga simu, akareceive tu receiving button na akashika akaongea nayo.
oh,
So hiyo ndo aliniambia anapelekwa hosi. Juu nilimwambia nikuje kwa scene, akaambia zi ndio anapandishwa nini, anapelekwa hospitali. But then it seems basi alikuwa amekaa huko for long, cause by the time mapolisi walifika, yeah, so alikuwa amekaa sana kwa scene, yeah, until hiyo time.
wafike. Sorry for what happened. Mimi kwa emotional mbaya. Ni tu nimetry kujishikilia lakini ni sawa. So haya, umeenda usiku kupata. Sasa kwanza si umetoka sasa home asubuhi. Umeishia hosi. Ulimeet nani mse wa kwanza hapo akakwambia maybe kitu haiko poa ama kulikuwaje? Sasa hiyo time sasa umetoka sasa kwa nyumba asubuhi unaishia hosi.
Okay, so actually ilianza 6 almost at around Dante alipass 6:30 a.m. And nakumbuka around your 6 kulikuwa na ile feeling kenye nilikuwa na feel niko yani siko settled. Unaona? So nilikuwa na feel tu there's something wrong. And hiyo time tulikuwa tushaacha Dante kwa hosi. And nakumbuka nilikuwa nashinda nikiambia wao hosi yenye tulikuwa nao, ni aje si twendeni hosi ama hebu call hosi usikie Dante ako aje, ka aliamka ama like what happened venye si tulitoka. So that was at around your 6:30. Mi nilikuwa na feel tu yani kuna kitu tu inanisumbua. But then venye ilifika tukaendelea kukaa tu mpaka almost 7 8. So kumbe si ikifikanga karibu hiyo 8, mabeshte yetu wenye tulikuwa nao walikuwa washaambiwa. Juu walikuwa wanajuana kwa hosi, walikuwa na connections huko. So kumbe walikuwa washapiga simu ile time nilikuwa naambia si tupigeni hosi tuulize. Kumbe for them walikuwa washapiga, washaambiwa story.
So washajua.
But then juu wanaogopa kutuambia, wakaamua wasituambie kaa tuko kwa nyumba, tuende mpaka hosi.
Juu of course ni ngumu kuambia msee kitu kama imehappen.
So tukaenda nao hosi. On the way mimi nakuwa tulikuwa tunaenda nikisema tukifika hosi tukipata kaa bado hajashughulikiwa, mimi naenda kumtransfer. I was like, I don't have money but tunaenda kumtransfer leo leo.
So ulikuwa bado optimistic msee ako fiti bado.
Nilikuwa najua tu ako sawa. So I was like, tunafika hosi, naenda kumshift sahi, tuende another hospital. But then kufika hosi, nakumbuka tulienda tukiingia kwa hiyo ward kenye alikuwa. So kuingia kwa ward hivi naangalia bed kenye alikuwa hayuko. And then kuangalia kwa bed kulikuwa tu na damu kwa bed, like it's like mtu alibleed kwa bed. Alafu kulikuwa na kuna kitu kuna hii nini ya shingo kenye watu wanafungiwanga ya shingo mtu akivunjika. So vile tulitoka hosi morning alikuwa amefungiwangwa hapo. So hiyo time tulikuja mimi napata hiyo strap iko kwa bed na damu iko kwa bed. Sasa ndio mimi nikaanza kuuliza Dante ako wapi? And then hakuna mtu ananijibu. Mimi nikaendelea kuuliza Dante ako wapi? Doki wanajipea mashughuli. So the only person mwenye alimanage kuja kuniambia nini imehappen ni beshte yetu fulani anaitwa Chesang. Tulikuwa wote huko. So akanitoa nje akaniambia Koko kuja hivi, tukatoka nje. Yaani mimi nikadhani maybe ni kitu maybe anajaribu kuniambia ametransferiwa kwenda hosi nyingine ama kitu kama hiyo. Sasa kuniita si ndo ananiambia Dante ametuacha. Nakwambia I was shocked. Yaani nilishindwa hata yani kitu yani unaona unashindwa kwanza kureact.
Utafanya nini kwanza? Haujui hadi utaanzia wapi.
Yaani ni kitu kenye sikuwa na expect, yani kitu kama hiyo inaweza happen. Kuna vitu kenye yani huwezi imagine kitu ni kaa tuseme kaa wewe wenye mko na director wako huko.
Ile kenye mtu akwambia ati amepass, yani maybe mlikuwa na yeye saa hizi, dakika kidogo mtu akwambia ati nani amepass, ndio huwezi imagine ati hata mtu kama huwezi imagine ati anaweza acha kupumua.
Manzi.
So for me I was like, and nilishtukanga kwanza nikashindwa, I was like, no, maybe kuna tu error mahali. Alafu nilikuwa najiambia maybe ataamka in a few minutes.
Haija kuhit ile kabisa, kuna venye hapana.
Nilikuwa najiambia tu maybe tu kuna shida, alafu najiambia tu Mungu tu muamshe tu. Haina shida, muamshe hata kama ameshakufa for like some minutes. Muamshe tu, hata akifufuka mimi nitafurahi tu, nitakuwa tu sawa.
Hata kama si uwepo au utaepa uko sawa.
Mi nilikuwa nasema tu nitakuwa tu sawa. Hata kama ataamka, nakwambia nilingoja hiyo siku mzima, siku ilisha ndo nikaanza siku unaona siku kenye sasa yeye alipass, siku post anything. Si nilikuwa najiambia hapana, mimi si yani sikuwa nakubali.
Juu hauja believe bado.
Haezi kuwa amepass. Nilipata nguvu ya kupost the following day. Juu for at least by following day niliamkanga, yani ilifika following day nikaona yenyewe jua imewaka tena, I'm like, siku ingine ilishaisha na jana hakuamka. And then hiyo siku tukiwa hosi sasa venye niliambiwa ati amepass, mi nikasema lazima nione. Sasa tukaambiwa tungoje, tukapelekwa tukaenda morgue. Sasa kufika morgue, kuona saa yenyewe yes amewekwa hapo hivyo hasongi. Yani amekaa tu, alafu unajua mtu akipass, mtu anakaanga kama amefurafura ama kitu kaa hiyo. It's like sijui ni hewa inaingianga kwa mwili ama sijui ni nini. So hapo hivyo sasa ndo unaanza kuona, by the way, this guy is gone for real. Sasa hapo ndo inanihit, there's no turning, yani hakuna, hatuwezi reverse hii kitu. Like any I think hivyo tu yani ndo yani
Au, as in, sasa tuseme umemuona hivi, hukuogopa juu mimi ile uoga niko nayo kwanza.
that was the first time niliingia kwa morgue. Mochari, sikuwa nimeingia kwa mochari. But niliingia hivi, kwanza actually niliingia nikaonanga body za watu wengine kwanza, yani before nifika kwa viewing kwa hiyo body yake. Sijui, by the time sasa ndo unafika kwa yake ndo unaona, by the way anafanana na watu wengine wenye wamelala huku. So which means hata yeye amekufa for real.
Sasa imeanza kuita yenyewe ni ukweli.
Alafu kuna ile smell. Yaani kuna smell mochari inakuanga nayo inanukanga tu kifo. Sijui mama ni mimi ndo tangu nisikie hiyo smell inanuka, nikisikia hiyo smell mahali na begi inanuka kifo tu.
Mimi hapo siwezi jua juu sijaingia, na kama kuna kitu naogopa sana hiyo sasa.
Yes, so it was tough. Juu nilikuwa najiuliza sasa what next for me? He's gone saizi. Alafu unakaa hivi unapiga hesabu, mlikuwa tu yani hata hamjakaa.
Mjakaa ndio mtu mmeanza tu sasa marriage.
No. So yani kitu ili happeningi kaa sikuwa na expecting it will be this soon.
Sasa ime happen, umeconfirm mwili ya Dante, Dante is gone. Preparations za burial nini zikaanza hapo ama kulikuwa aje sasa ndo?
Actually, things happened so fast back then. Yani hata saa zingine nakaa ni memories zingine zinaanza kunikujia as time goes by, naanza kumbuka by the way tulifanyanga hivi on that day. But then tulianzanga kufanya preparations za burial, and then ilikuwa inabidi tena transfer body from Nakuru to Kitale. Bado hiyo nini ya lockdown ziko, we need to get a permit, we need to, yani mabarua mingi tu, madocumentations mingi. So tukaanzanga tu preparations za burial. We went did the burial in Kitale, and then after doing the burial in Kitale, then I went home, nikarudi saa kwetu. Yeah, so
Try kuimagine sasa, hey. Haya, mshamalizana na burial, unaishia home. Na the family ya Dante sasa wanasemaje kuhusu hiyo story? As in sasa wewe sasa personally you still young, si ndio?
Okay, yeah.
Mlikuwa mmepata mtoi?
Mm-mm.
Bado. So the family wanakuambiaje sasa? As in sasa haya tumezika kijana yetu. Haya, wewe ni your family.
Yeah.
Haya, next steps after hapo hao wanasemaje?
Okay, actually nilikuwa tu nimembongo tu. The family was just like, it will be okay for you to move on because now there's no other option. Juu saa hakuna mtoto, like You're still young. And that's why, I guess, that's why they came to a decision whereby walikubali niende kwetu, tukarudi home too. Okay, I stayed in Kitale for almost a month first after the burial, and then that's when I decided to go home. So we went with the mom and Dante's relatives, tukaenda home. Yeah, and then the mom akangi Kenya and the family akwangi around. So wakaamua acha tuende Kericho nikae huko. Yeah, so nikaenda Kericho until I decided to move to Nairobi. Nikuja nianze maisha yangu afresh.
Sawa, tumemaliza hiyo, umekuja Nairobi sasa.
Yeah.
Kuna msee unajua unakuja msee akureceive ama you're like, let me just go hustle, let me just go find my life. Of course what happened happened. I'll remember it but I can't stick to it, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lazima ni tafute life. Aha, umekuja Nairobi.
Yeah.
Relative ama unakuja tu wewe kuhustle sasa kama wewe sasa?
Actually, the first time I came to Nairobi, nilikuwa nakuja kumeet up with the Summer family.
Najua.
Yeah, ilikuwa tukuja tupige content, to hang out. Because hata mimi sikuwa nawajua, tulikuwa tu yani tunaonananga tu YouTube tu. So tukaamua, acha nikuje niwatembelee Nairobi. And then on getting to Nairobi nikakaa kidogo. Haikuanga nibaki Nairobi, but then when nilikuja nikakaa nao kidogo, wakani convince nibaki Nairobi tuishi huko. Because walikuwa wameona, maybe nikirudi Kericho, yani nitaenda tu nikae tu sasa tu yani.
Zile pia stress za huko anze kumbuka vitu mingi which si poa.
So walikuwa wameniambia tu heri this place is a new place. And then at that time watu walikuwa wanashindanga wakini encourage that I need to find a new place penye naweza hamia, start a new life huko and move on with my life, place new kenye haitanirudishia memories. So nikakujanga nikakanda kina Summer until I decided to find my own place. Yeah, and that's how we got here.
We? Hii story manze imekuwa touching mbaya. Touching. Actually the time niliona YouTube I had to cry. Mimi kuwa msee emotional mbaya. Juu nakumbuka siku nilikuwa na search hiyo stuff nimekuambia hiyo best Koito, nikaonaga video yako. Nikataka kufuatilia story yako after hapo. Si ndio? Lakini mimi kile na thank God ni you moved on, si ndio?
Yeah.
Na you didn't stick to the past, si ndio? Na ndio kitu yenye ni amazing sana.
And I think that's the hiyo ndio kitu nimekazana nayo sana hii mwaka. I think for the better part of this year, it's been about trying to fix my life and trying to forget the past.
So sahi it's almost a year, si ndio?
It's been a year.
It's been a year.
It's been a year because actually the anniversary was a week ago.
A week ago. So venye naweza sema kuna kitu mimi nimelearn kutoka kwa story yako. Kwanza more about love, si ndio?
Yeah.
Najua hiyo manzi itanisaidia in a way. Na pia mimi naweza sema tu the moment you decide you have to live your life after hapo, after whatever happened, that shows how strong you are, si ndio?
Yeah. Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu, tuseme ni God.
Yeah.
So far will move on. Are you now dating someone ama kuliendaje? Now your parting shot tuambie, alafu tuambie parting shot yako tumalize.
Okay, for me at the moment, okay, I found someone and we actually started a new YouTube channel.
Sitaki niseme juu najua already. Koko and Saint.
Yeah, go subscribe to Koko and Saint KE, iko na flag ya Kenya hapo mwisho. So go subscribe to that channel, get us to 10,000 subscribers. And what I can say for me is live your life to the fullest, because tomorrow is never promised for anyone.
Tomorrow is never promised to anyone.
Yeah, so live your life without opinions za wasee, nini nini. And just remember to pray to God. Prayer works.
Pray to God, si ndio?
Yeah.
Manze imekuwa story amazing. No matter how touching it is, Learn something from it, si ndio? So tukimaliza hii video nasemaje? Go like, share, comment, subscribe. Kwanza share mbaya sana. Alafu let's meet in the next video. Bye.